Fedha mikono inawasha, yupo karibu na kule nyuma, karibu na kule nyuma, mikono inawasha kwa sababu nyota imeibiwa. Kumbuka vifungo vya kanda ya ziwa vingi ni fedha. Please, naisemesha mikono yako, malaika aje hapo. Hiyo kuwasha mikono ni majini hayo, ni mapepo ya kufanya unacho. Angalia mikono yake please. Kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa toweka. Asante Yesu. Tembea mama, tembea naye mtume, tembea naye kule. Tembea, fanya zoezi, utaona tofauti. Ndani uponyaji umeshuka.
Nabii wa Mungu, kaka huyu wakati unatabiri unasema mtu mikono yake inawasha, akawa anafanya namna hii akiwa kule kwenye viti, na hapa anafanya vile vile.
Inawasha, hebu angalia sasa. Jesus wa kiume, watu wanafikiri wanafungwa tu wa kike.
Ndio.
Hebu mnyanyue, unaona na fedha zake hapo. My God, my Lord. Ona anafanya kile kile kwa sababu ni majini, ana neema ya ajabu, ni kijana anafanya kazi kwa bidii. Ona anachokifanya, ona anachokifanya. Huwezi ukawa tajiri ukifungwa namna hii, huwezi ukawa tajiri ukifungwa namna hii. Lakini habari inabadilika leo mjini, sema amina. Inabadilika kwa jina Yesu. Niangalie kijana wangu, look at me, mwambie niangalie huko, niangalie huko. Okay, fanya hivi mikono hivi, nipe mikono yako, fanya hivi hivi, weka hivi, aha, weka hivi. Ndivyo walivyokufanya, wamekufunika. Sasa na wewe utawafunika kuanzia leo, utawafunika, utawafunika.
Oh yes.
Na mwasho huu unakoma sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, kwa jina la Yesu Kristo, haraka dash. Asante Yesu. Umeona?
Nabii wa Mungu, nabii wa Mungu,
Sema amefunguka tena, amefunguka.
nabii wa Mungu.
Haya, naomba.